Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako kwa kutumia kanuni ya 68 kanuni ndogo ya 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ambayo iko hapa mbele yetu ni hotuba ya Waziri wa Fedha, na tunapoendelea kuichangia tunaendelea kuchambua yale yaliyojiri katika hotuba ya Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba mwongozo wako katika jambo hili ambalo ninaliona tukiliacha si jambo sahihi sana, na hasa pale serikali inapotuhumiwa kwamba ina nia ovu ya kuwanyanyasa ama kuwadhulumu wananchi wa Tanzania wanaotoka katika mikoa ya kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hasa katika jambo hili la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaamini na ninakumbuka vizuri baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, zao la kwanza ambalo liliongezeka uzalishaji kwa kusimamiwa na serikali, tena kusimamiwa na Waziri Mkuu kwa karibu, lilikuwa ni zao la korosho, na lilifanya vizuri sana. Na lilifanya vizuri sana. Sasa ukiacha mafanikio yaliyoonyeshwa na hasa kwa kusimamiwa zao hili la korosho na Mheshimiwa Waziri Mkuu, yako maendeleo mengine makubwa ambayo yamekwisha kufanyika kwenye mikoa hiyo ya kusini na wote tumeishuhudia. Mwongozo wangu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, order, order please. Order, Mheshimiwa Mwambe kaa chini. Mwambe kaa chini. Mheshimiwa Mwambe kaa chini. Kaa chini Mwambe.
Kuhusu utaratibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwambe kaa chini.
Kuhusu utaratibu.
Mwambe kaa chini. Mheshimiwa Waziri malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wangu kwako ni kwa nini mjadala huu unaoendelea ndani ya Bunge usijikite katika kuishauri serikali namna nzuri ya kuokoa zao la korosho badala
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
ya kuituhumu serikali kwamba ina nia mbovu na nia ovu kwa maendeleo ya wananchi wa mikoa ya kusini.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Zitto kaa kwanza. Mheshimiwa Zitto kaa. Mheshimiwa Bunge, mjadala huu usiwe kitu cha kuligawa bunge hili. Mjadala sasa nataka tuniahirishe mjadala. Sikizeni basi mimi niseme. Mimi natakiwa niseme. Zitto, Zitto, waheshimiwa, kwanza kanuni nikisimama mtakiwa mkae kimya. Pili, you have to catch the speaker's eye ili nikwambie useme. Utaposema out of 10, matokeo yake na mimi nitafanya maamuzi yangu ndani. Kwa hiyo wabunge wana uhuru wa kujadili maoni yao kwa utaratibu wa kibunge uliowekwa. Ndio kazi ya mbunge, na serikali ina majibu mazuri ya kujibu hoja za wabunge. Kwa hiyo tusubiri hoja zitavyotolewa, serikali itakuja kujibu majibu sahihi. Nachokiamini majibu ya serikali yatakuwepo na mwafaka utapatikana.